Mazoezini. Ni kocha wa mnyama
Yes, na huyo ni Abdelhak Benchika ambaye yeye amepewa jina la General.
ndio Benchika.
Ili dili la huyu bwana mdogo, unajua Benchika ndo amehusika nalo.
Mchadi huyu.
Huyu Mchad anaitwa Eric Magasumkali Mbagasom. Anaitwa Eric Mbagasom. Hilo jina inabidi watu walichukue.
Nilimbatiza nikamwita huyu ni Eric
Ulimtiza hapa. Mbango Magasumkali.
Mwagasunkali.
Lakini anaitwa Eric Mbangosong. Huyu ni mchezaji ambaye akiingia pale katika eneo la kiungo, no doubt Simba anaenda kupata balance nzuri. Na nimeona kocha amekamia sana hilo deal kwa sababu ameona shida iko pale. Shida pale kunavujisha pale.
Na bleach kichwani huyu.
Akiwa anatokea Union Sportive Toga ya pale Morocco. Mwamba kabisa huyu. Amezaliwa mwaka 2000 akiwa na miaka 23 pekee.
23.
Kijana mpya, kijana mpya.
Yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari huyu.
Sema kijana mpya.
Bwana mdogo huyo.
Kwa hiyo hilo ndo dili la Simba. Dili gani la Simba lipo hapo ameliandika?
Au ndo umeka hiyo tu peke yake mwana sport. Ingie tutagusia baadaye kwenye fibo itakuwa ijaandikwa hapa. Utakatiza naye Mzolume. Sasa tufikiri umeandika Azam sasa nataka ndoo. Mechi yao ijayo ni Azam Sports Federation dhidi ya Alliance inapigwa Disemba 17.
Kabisa.
Azam sasa inataka ndoo. Bwana Azam FC wameamua bwana msimu hawako tayari kuondoka kapa.
No doubt.
Wameandika Omashi na vingine wameandika Pacome na Balaa.
Ana balaa huyo.
Ni kuelekea mechi yao ya Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi ambayo itapigwa Jumamosi saa 12:30 jioni pale Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji Dar es Salaam.
Na kabisa.
Rekodi za mbeba Yanga ruksa kusajili Soa.
Sasa
Ruksa kusajili ni baada ya kumaliza na Gael Bigirimana.
So sasa ni ruksa.
Soa ni baada ruksa kusajili maana baada ya kumaliza na Gael. So nipige stop.
Kuna na sasa Soa si ndio ule utokea Medeama ya Ghana, Jonathan.
Ndio maana nimegusa hii. Huyo Medeama ruksa sasa Soa utakataka. Sasa hivi wanaruhusiwa kumsajili. Sibani imeondoka ile swali bwana lipeni Gael mpate mendelee.
Okay. Of course, na nikupe tu bana, unajua walikuwa wako vitani eh?
Waisha Soa.
Yanga Simba zote zilikuwa vitani, wanamtaka Jonathan Sowah. Huyu jamaa alikuwa amevaa jezi namba 3 akicheza kikosi cha timu ya Medeama ya pale Ghana.
Na namba bila kidogo hivi bila shaka huyo itakuwa ni anamtazama zaidi Asamoah Gyan kama role model wake, sababu pia amekuwa akivaa jezi namba 3.
Lakini namba 3 na hata uchezaji wake.
Na ukizungumzia Gyan ni nyota kimataifa wa Ghana. Nakumbuka Lingala kwenye AFCON kama tatu zilizopita hapa alikuwa nyota kweli kweli wa timu ya taifa Ghana. Pia hata World Cup ambayo ilipigwa pale kwa Madiba alikuwa moto sana. Unasema?
Kwa hiyo Yanga bana, unaambiwa ndo mpaka sasa hivi ana asilimia karibia 80 ya kukamilisha usajili wa Jonathan Sowah. Na Simba pia walituma na wao makachero wao kwenda kutikisa kidogo kibiriti kuona kama wanaweza wakampata Jonathan Sowah, lakini unaambiwa Young Africans wameweka mizizi, wamesimika mizizi pale na wamepeleka option mbalimbali kwa mchezaji yule. Kuna ofa ya nyumba ya kifahari, kuna gari ya kifahari, mshahara mnono, lakini pia mkataba wa miaka 3 ukiwa umetengwa mezani. Unaona bwana. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe sasa anaangalia na wakala. Wakala unajua ndio wale wenye wanapenda umate umate. Maajenti wale.
Mzigo.
Siku zote wanaopenda mzigo ni unafikiria ni wachezaji basi? Mawakala ndio watu wa kupush. Ni kama tu madalali wa nyumba. Wewe si unataka nyumba labda ya 200,000 hapa mjini. Dalali anakuambia nyumba ile ni 300,000. Ili apate cha juu, aishi.
Muhimu.
Muhimu. Kwa hiyo hata madalali na wao ndio mawakala wale wale. Maagent. Kwa unaambiwa Young Africans wana kama asilimia 80 ya kukamilisha deal la Jonathan Sowah. Kama Simba watashindwa kuongeza vipengele katika au kutiatia minyama katika kumnasa huyu mwamba. Huyu mwamba anahitaji mzigo huyu. Anahitaji vipengele vingi kweli kweli. Bana Yanga asilimia kama 80.
Zaidi ya 80 zinaongezeka muda uzidi kwenda. Sawa sawa. Hayo yalikuwa ni ya
Jonathan John, nitamka vizuri. Jonathan Sowah. Mtu akishaitwa Jonathan, ogopa.
Jonathan Sowah.
Mtu akishaitwa Jonathan, ogopa.
Ogopa.
Ajua mpira huyo.
Mtu wa mpira sasa. Na nimalize na sport.
Ngoja.
Nini tena hapo?
Anatumia miguu yote
Miwili.
Anafunga kwa accuracy.
Au unaamba mguu kushoto, mguu kulia, yote sawa.
Mguu wake wa kulia ni dhahabu, mguu wa kushoto ni fedha.
Wake wa kushoto. Maana ni mzigo tu.
Anaweza kufunga kwa kutumia kichwa, anaweza kufunga akiwa ndani ya box, anaweza kufunga akiwa nje ya 18, lakini zaidi anaweza kuondoka na kijiji chake, akaweza kumpima umri mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa nyumba kumi, sio mwenyekiti wa ubalozi wa nyumba kumi yule, mwenyekiti wa kijiji hadi diwani hadi mbunge, yeye anapima tu umri. Jonathan Sowah kwa Young Africans.
So nini?
Watu watajuta.
Anaingiza watu kwenye mfumo.
Nakwambia friji bovu, unajua mwisho wa mwaka huu. We finyeni la edu mfukoni.
Afa mje uingie kwenye mfumo.